Maji, kula.
Jamani, mnakionaje chakula?
Dada, hiki chakula kina chumvi.
Eti kweli mamangu.
Sasa kama kakako amezungumza chakula kina chumvi, mimi nani nimpinge? Inawezekana kweli mke wangu chakula kina chumvi.
Kweli.
Unasikia shemeji? Sasa tukishamaliza hapa, muandalie begi lake kwa dadangu la nguo tuondoke.
Kwa hiyo kaka, na mahali ya Ustadhi Haji utairudisha?
Hapo naondoka mwenyewe tu, mali arudi.
Unajua shemeji, nyinyi mnanifurahisha sana wewe na dada yako kwa hivyo vituko vyenu. Na ndio maana nakuwa napenda sana shemeji, wewe unakuja mara kwa mara hapa nyumbani. Nakuwa nafurahi sana, unanifurahisha sana.
Unasikia shemeji? Kumaliza hapa. Sasa nikupeleke Morogoro. Au mke wa pili.
Ya mke wa pili amekujaje tena?
Kwa hiyo mke wangu una wivu sio?
Ndio.
Dada nao mbona wivu?
Basi shemeji, Morogoro tutaenda Mikumi kwa ajili ya kuona wanyama tu.
Usijali shemeji. Ila dada punguza wivu. Hata utani.
Lakini wivu ni suna kwenye dini, sio?
Tanita, karibu sana mpenzi wangu.
Asante sana.
Hapa ndio nyumbani. Wow.
Oh, kuna ugeni?
Mama kufanya surprise.
Karibu. Asante. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Dada, huyu ni Tanita. Ni mtu wangu. Naweza nikazungumza pia ni mpenzi wangu. Tanita, huyu ni dada yangu. Anaitwa Leila.
Asante sana. Nashukuru kufahamu binti, karibu sana. Asante. Kamshie kinywaji basi mgeni.
Hapana. Usijali. Na haina haja ya kuniuliza unahitaji kinywaji gani, maana nakijua kinywaji chako.
Kwa nini lengo la kutaka kuniua? Oh. Kumbe unalijua hilo? Nataka ufe. Naomba uachane na mdogo wangu, usimjaribu. Unajaribu kunizuia? Siku zote anayedipo anataka kupigiwa. Sasa jaribu ufe. Usinitishe, sawa? Wewe ni sasa na pesa ya rushwa. Inapotoka pahala irudishike chenji. Kwa naomba ufanye ninachokwambia. Chana mdogo wangu. Kumbe wewe unijui mbwa wewe. Unajaribu kunitishia?
Dada. Huyu ndio mwanamke mwenyewe ambaye kwa sasa ninahitaji nimuoe.
Sawa, nipo ndani. Mahabuba, nini kinakuliza?
Sukita, sio kulia tu peke yake, bali naumia sana. Sukita, tafadhali nakuomba nirudishe katika ulimwengu wangu. Mimi maisha yangu siyawezi, nilishakwambia.
Hivi unadhani ukirudi huko ni nani atakaye kuamini kuwa uko hai?
Vyovyote itakavyokuwa, lakini mimi nirudishe tu. Sukita, unanitesa.
Mimi wala sikutesi. Linalokutesa penzi lako mwenyewe juu yangu.
Lakini Sukita, kwa nini hilo penzi usilifute kabisa kichwani kwako? Mimi kama binadamu nilikosea, ni tamaa tu za kimwili.
Na hizo tamaa zako ndizo zimekusababisha mpaka leo hii uko hapa. Mdumbu, penzi lako ulionipa siku moja kwangu alifutiki miaka 1000.
Una maana?
Nitaendelea kuutumia mwili wako siku zote ikiwa uko hapa.